Hello, mambo vipi? Karibu katika channel ya Brand Kidigitali, naitwa Jerome. Kwenye video hii tutaenda kujifunza ni namna gani unavyoweza kupartition karatasi yako au paper au kwa jina la kitaalam tunaita document. Kama unavyoweza kuona hii document zangu hapa na hapa kwenye picha hapa, hii ni picha ya brochure au document ambayo ni brochure. Na kitu ambacho nataka nikuelekeze siku ya leo ni namna ya kuweza kupartition karatasi yako mara tatu. Unajikuta sometime unapata tenda au unapata kazi umepewa na mteja kuandaa brochure. Sasa unajikuta hata namna ya kuweza kuanza ile brochure au kuweza kudesign unashindwa. Na changamoto kubwa iliyopo kwenye maandalizi au namna ya kuweza kuandaa brochure huwa ni namna ya kuweza kupartition karatasi yako. Nikisema kupartition karatasi yako nazungumzia namna ya kuweza kupata pande tatu zinazofanana, yani zote ambazo ziwe equal. Sawa? Kwa hiyo siku ya leo au kwenye video hii nitakuelekeza step by step namna ya kuweza kupata pande tatu. Yani nitakuelekeza namna ya kutengeneza hizi karatasi ziwe mbili, maana yake ni front page pamoja na back page, au kwa jina la kitaalamu kwenye programu hii tunaita artboard 1 pamoja na artboard 2, ili uweze kutengeneza brochure yako. Siku zote brochure huwa tunaandaa kwa kutumia vipimo vya A4. Hii weka akilini, sawa? Tunapokuwa tunaandaa brochure basi kumbuka au huwa tunatumia vipimo vya A4. Maana yake hapo unaweza kuona hii document yangu hii hapa unayoiona, hii ni A4 na hii huku ni A4. Maana yake hapa kuna artboard 1 na artboard 2. Kwa hiyo nisikilize kwa makini namna ambavyo naenda kupartition au ninavyoenda kufanya setup ya document yetu. Sawa? Naomba intafuta. Sasa kitu cha kwanza kabisa ambacho tutakao kukizingatia, sawa, utakuja hapa kwenye faili, utakuja hapa kwenye faili, utabonyeza. Ukisha kuja kwenye faili hapa, utakuja kwenye sehemu ya new, utabonyeza new. Ikishafunguka hivi kwenye programu yako ya Adobe Photoshop, unachotakiwa kukifanya, sawa? Unachotakiwa kukifanya, utakuja kwenye sehemu ya hizi, utakuja kwenye hizi menu, utakuja sehemu ya print. Hapa kwenye, kwa nini tunakuja kwenye print? Kwenye print hapa huwa kuna default hivi, kuna vipimo mbalimbali ambavyo developer au mtengenezaji wa hii program huwa ameweka size mbalimbali za vipimo ambavyo ni default. Vipimo vile ambavyo ni standard, kwa mfano A4, A3, A5 na vitu vingine. Kwa hiyo hapa kwenye print una uwezo wa kupata zile pages au zile standard paper ambazo ni kwa ajili ya kuprint. Mfano hapa unaweza kaona kuna A4. Kwa hiyo utakuja kwenye A4, utabonyeza hapa sehemu ya A4, uta select sehemu ya A4. Baada ya hapo, kitu kingine cha kuzingatia wakati unaenda kutengeneza brochure, ikiwa tayari umeshapata vipimo vyako vya A4, umeshabonyeza. Kitu cha pili unataka kukizingatia, karatasi yetu kwenye kutengeneza brochure huwa imelala, haisimami. Maana yake hapa kwenye setting, kwenye document setting kuna mambo mawili au kuna aina mbili za orientation ya karatasi yako. Maana yake kuna landscape pamoja na yes, kuna vertical pamoja na landscape. Kwa hiyo ili kuweza kutengeneza brochure unatakiwa kutumia vipimo ambavyo ni landscape, vipimo ambavyo karatasi iliyolala. Kwa hiyo utakuja kuchagua hii sehemu ya orientation ambayo ni landscape, utabonyeza hapa. Baada ya hapo utakuja kutengeneza, kubonyeza create. Hakikisha kwenye setting hizi, nafikiri kwenye video za awali nyuma kabisa nimeelekeza video 1, kujifunza Adobe Photoshop kwa mara ya kwanza. Utakachokifanya hapa kwenye resolution utaweka 300. Ukishaweka 300 hapa kwenye color mode, kwa sababu brochure unaenda kuprint, hakikisha unaweka CMYK. Sawa? Hakikisha unaweka CMYK hapa. Unaweka CMYK. Baada ya hapo utaenda kusema create. Utabonyeza create ili uweze kutengeneza dokumenti yako ya kwanza. Pop. Ukishabonyeza create, maana yake utapata kitu kama hiki hapa. Hii ni paper 1 au page 1 kwa ufupi tunasema hivyo. Sawa? Au kwa jina la kitaalamu tunasema hii ni front page. Ni page ya kwanza kabisa ambayo utakayo, kwa mfano mimi nilivyo, kwa mfano hapa. Hii page ya kwanza kabisa ambayo imekuwa designed ndio inaitwa front page. Hii page ya mwisho ambayo inabeba mawasiliano au namba za simu ndio inaitwa back page. Sawa? Kwa hiyo tarudi kwenye karatasi yetu au kwenye document yetu ambayo tumeshaiandaa tayari. Hatua inayofuata sasa hivi tutaenda kuadd au kuongeza paper nyingine kwa ajili ya back page ili ziwe pamoja.
Ili kuongeza karatasi nyingine, utakachokifanya utakuja hapa kwenye layer, hapa kwenye layer utakuja sehemu ya new, hapa sehemu ya new, kisha utakuja sehemu imeandikwa artboard. Utakuja kubonyeza sehemu ya artboard. Pap, ukibonyeza itakuja hiki ki artboard, ki dialog box ambacho chenyewe kitakwambia hii niliyoitengeneza sasa hivi ni artboard 1 ambayo ni inaitwa page 1 au ni front page. Kwa hiyo hapa tutaliname kwenye jina, tutaandika hii ni front page. Hii ya kwanza inaitwa ni front page. Oh, no, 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 no. Hapa nimekosea. Front page hivi. Sawa, hii ni front page. Kwa hiyo utabonyeza okay. Utakuta iko selected yenyewe. Kwa hiyo ikishakuwa selected, manake hii hapo unaweza kaona kwa juu hapa, hii ni front page na hapa imeniambia ni CMYK, hapa imeandikwa front page. Sawa? Kwa hiyo hapa tunachokifanya tutaenda tena kutengeneza artboard ya pili ambayo ni back page. Sawa? Kwa utakuja tena hapa hapa kwenye layer, utakuja sehemu ya new hapa. Ukishakuja sehemu ya new hapa, utakuja kubonyeza sehemu imeandikwa artboard ile ile, utakuja kubonyeza artboard. Hapa sasa hivi inakutaka wewe uweke artboard ya pili. Sawa? Hapa utaandika hii ni artboard ya pili. Kwa hiyo hapo utakachokifanya hapa utaweka tu jina, utasema hii ni back page. Hii ni back page. Alafu utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, utaona imekuwa added huku pembeni. Sasa hatutaki iwe pembeni, tunataka iwe chini ya huyu ambao ni front page. Hii back page iwe chini. Utakachokifanya utakuja hapa hapa kwenye move tool hapa, utakandamiza hapa sehemu ya move tool kwa kutumia left click, kandamiza, utaona imeleta choice mbili. Utakuja kuchagua hii inaitwa artboard tool. Utakuja kuselect hii artboard tool. Baada ya hapo utakuja kuiselect artboard au back page yako huku, utaibeba alafu utaileta hapa chini. Hakikisha zinalingana, hii sehemu zinalingana hapa. Utaileta hapa chini, unaibeba tu kawaida hapo, unaichukua kwa kutumia ile artboard tool, alafu unaileta hapa chini, ziwe zinaendana au zinafanana hapa, ziendane na hii ambayo ni front page hapa. Sawa? Kwa hiyo hii unaweza ukaichezea the way unavyotaka wewe. Kwa hiyo hii unaweza ukaifanya the way unavyotaka wewe. Lakini kama hauwezi njia hii ya kuongeza peji, hii nitaifuta, nitakueleza njia ya pili. Ikiwa tayari umeshaleta peji ya kwanza hii hapa. Ikiwa umeshaleta peji ya kwanza, sawa? Njoo hapa, bonyeza hii artboard. Ukishabonyeza hii artboard, ukisha select tu artboard. Sisi umenielewa? Wakati huo tayari nahisi bado hujanielewa. Acha nirudie. Nahisi kuna wengi sana nimewaacha hapa. Kuna wengi sana nimewaacha. Sasa nitakachokifanya nitarudi tena. Nitaanza tena tu. Nitaanza tena. Kuna kitu nimewaacha. Nitakuja ku create new hapa. Hapa nita create new. Nitaenda haraka haraka kwa sababu tayari hizi step tumeshazivuka. Nitakuja kwenye print, nitakuja kuchagua A4. Baada ya kuchagua A4, nitakuja kuchagua landscape hapa, alafu nita create. Hakikisha hapa kuna CMYK hapa. Hapa kuna resolution ya 300. Baada ya hapo nita create. Nikisha create hapa nimemaanisha kitu kimoja, nisikilize kwa makini. Nikisha create hapa, nitakuja kuchukua move tool yangu. Nikisha create, nitakuja hapa kuipa jina hii karatasi yangu. Kuipa jina nitakuja hapa kwenye layer, nitakuja kwenye new, kisha nitakuja kwenye sehemu ya artboard. Nitabonyeza artboard hapa. Kwenye artboard hapa nitakachokifanya, nitaandika hii ni page, front page. Front page. Baada ya hapo nitabonyeza okay. Kwa mara ya kwanza ukishaipa jina hiyo karatasi yako front page, sawa? Kuna njia mbili nimekuelekeza. Kuna njia hii ya kuja kuchukua hapa, kuchukua artboard tool na kuja kui ano. Kuna njia hii ambayo nimekufundisha, ukishaweka jina kwa mara ya kwanza hii front page umeshaitengenezea artboard yake au jina, unarudi tena hapa kuja kutengeneza artboard ya pili ambayo itakuja huku. Baada ya hapo utaichukua artboard tool kuja kuileta chini. Hii ndio njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ambayo ni rahisi, ukishaipa jina tu hii karatasi yako kwa mara ya kwanza, ukishaipa jina, sawa, njoo chukue hapa artboard tool yako hii hapa, ichague. Ukishaiselect tu utaona kuna vidude vinne hapa. Kuna hiki, kuna chini, kuna pembeni, kuna juu. Hivi vidude vinakusaidia wewe kuadd page upande ambao unautaka wewe. Ikiwa unataka kuadd huku mbele, ukiwa unataka kuadd nyuma, ukiwa unataka kuadd chini, hivi ndivyo ambavyo unavitumia. Kwa hiyo nikitaka kuadd chini nitakuja kubonyeza tu hapa pap mara moja. Utaona tayari imeshakuwa added karatasi yako hivi.
Kwa ukitaka kuadd tena utaongeza the way karatasi unavyotaka ziwe nyingi. Kwa hiyo utakuwa unaongeza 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 the way unavyotaka. Sawa? Kwa hiyo kwa mara ya kwanza unapotaka ukishatengeneza, ukisha create page yako imeshakuja, lazima kwanza uje kwenye layer, uje kwenye new, uje kwenye artboard ili uweze kuipa jina. Baada ya hapo hauna haja tena kuja kwenye new huku kama ile njia ya kwanza niliyokuelekeza. Hauna haja ya kuja huku. Utakachokifanya utakuja kuchukua artboard tool yako hapa. Ukishabonyeza artboard tool yako, ikiwa hii umeshaipa jina, utaona iko hii artboard yako iko selected. Ikishakuwa selected, ukibonyeza, ukiwa umeselect hii artboard yako, ukibonyeza, sorry, ukiwa umeselect hii artboard yako, ukibonyeza hii, ukiselect hii, ukibonyeza, utaona inaacha hizi sehemu ambazo zinakutaka wewe uadd au uongeze artboard upande ambao unauhitaji. Kwa hiyo sisi tumeongeza kwa chini hapa. Baada ya hapo kumaliza, utakuja kuchukua move tool yako hapa. Ukishachukua move tool yako, tunaenda kupartition karatasi yetu sasa ili tupate pande tatu zinazolingana chini na juu, ili kuweza kudesign au kuanza process ya kuanza kudesign brochure yetu. Utakachokifanya ili kuweza kupartition karatasi yako, utakuja sehemu ya view hapa, utakuja sehemu ya view, sawa, utakuja sehemu ya view hapa. Ukishakuja sehemu ya view, utakuja sehemu imeandikwa new guide layout, new guide layout hapa utabonyeza. Baada ya hapo utaona mimi tayari kwangu zimeshatokea hizi guide, sawa? Guide tatu. Utakachokifanya wewe ikisha kuja kwa mara ya kwanza hiyo, utaona vitu vingi vimekuja hapa ambavyo huvielewi. Hapa kwenye existing guide toa tiki, kuna kuwaga na tiki hapa, toa tiki, na hapa kwenye center column toa tiki, zibaki empty. Baada ya hapo sehemu ambayo utakao kuzingatia ni hapa number of column. Hapa number of column, nikiongeza number of column utaona hizi column zinakuwa nyingi, lakini brochure inatakiwa iwe na pande tatu. Kwa hiyo number of column ziwe tatu. Kwa hiyo utaweka tatu, nitarudisha hapa nifanye tatu, tatu, moja, mbili, tatu. Hizo ni pande ambazo tayari ni equal. Sehemu nyingine unaweza kuona hapo kuna mistari miwili miwili. Kwa nini kuna mistari miwili miwili? Maana yake nini? Ukiona hii mistari miwili miwili, hii inaitwa gata hapa, hii sehemu ya gata. Gata maana yake nafasi inayoachwa kwa ajili ya kukunjwa baadaye. Tunajua kipeperushi, tunajua hii brochure au kipeperushi kinakuwa kina asili ya kukunjwa mara tatu. Nafikiri watoto wengi mnafahamu hilo jambo. Kwa hiyo tunaweka gata ili kuweka nafasi kwa kuweza kukunja baadaye, baada ya kuprintiwa au kuwa printed, maana yake baadaye tunakuwa tunakunja. Kwa hiyo ili tusiweze kula sehemu ya maandishi au tusikunje sehemu ya maandishi. Kwa hiyo lazima uweke hizi gata au space. Kwa hiyo utakuja kwenye gata hapa, nikiongeza gata, sorry, nimeongeza number of column, nitaweka tatu. Nitaweka tatu. Nikija hapa kwenye gata, utaona nikiongeza, unaona kabisa nafasi zinakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo utaweka nafasi ambayo wewe unaweza kaimudu na brochure yako itatoka vizuri bila baada ya kukunja isiwe na usikunje kwenye maandishi au usikunje kwenye maumbo au kwenye picha. Kwa hakikisha hapo unakuja kuweka size ambayo unahitaji wewe ya space. Baada ya hapo, kwa mfano mimi let's say nitaweka 50. Yes, nitaweka 50. Baada ya hapo unaweza kaona huku chini haijatokea, imetokea kwenye artboard ambayo imekuwa selected ndio imetokea guide. Kwa hiyo utakachokifanya utakuja hapa sehemu ya target, utabonyeza ili hizi nini hizi guide zitokee kote kwenye artboard 1, yani kwenye front page pamoja na back page. Unatakiwa kuja hapa kwenye target hapa na kuselect all artboards. All artboards. Kwa hiyo utakuja kuchagua all artboards. Utaona artboard zote zina guide sasa hivi. Kwa hiyo utabonyeza okay. Baada ya hapo unaweza ukaona artboard zako. Utakuja kwenye artboard zako hapo utaona zote zimekuwa selected. Sorry. Zote zimekuwa selected. Kwa hiyo unaweza ukaona hivi ndivyo ambavyo. Kwa hiyo utaanza kudesign huku juu. Ukisha design huku juu, ukishamaliza utakuja kubonyeza tu hii artboard ya chini pap, utaona tayari imeshakuja na hizi artboard zake. No, imeshakuja na hizi guides zake. Kwa hiyo unaweza ku design, hautoweza kuachanisha na huku juu. Kwa hiyo utaiselect hii. Unapoiselect au artboard inayokuwa selected ndio unaanza nayo au ndio inaanza kutokea zile guides. Kwa hiyo utaanza na juu, uta design, ukishamaliza utakuja chini ukiselect tu utaona guides zimetokea. Kwa hiyo hapo unaweza uka design kwa kiwango ambacho wewe mwenyewe kitakuridhisha. Baada ya hapo, kama Ni vizuri kama unakuwa una samples mbalimbali kama mara yako ya kwanza kudesign, ikiwa tayari umeshapata vipimo inakuwa ni rahisi sana kuandaa. Kinachotakiwa ni kujua format ya brochure. Kujua format ya brochure unatakiwa kuangalia kazi za watu mbalimbali ili kujua mawasiliano inakuwa kwenye peji gani, mwanzo kabisa hapa inakuwaje. Kwa mfano unaweza kuona hapa hii ya kwangu. Hii ndio format ya brochure. Maanake peji ya kwanza naanza na logo, inakuja hivi, inakuja about us, inakuja mission. Kwa hiyo unachotakiwa baada ya kujua vipimo, baada ya kujua kupartition au vipimo vya namna ya kuandaa hizo brochure zako, kinachofuata ni kutambua format ya brochure. Format ni namna ambavyo mpangilio wa contents inaanzaje? Inaanza logo, inakuja hivi, inakuja about us, mission, vision, inakuja our services na nini, namalizikia chini unakuwa umemaliza. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunatumia Adobe Photoshop ili kuweza kutengeneza brochure. Na actually unapotakiwa kukifanya hizi brochure baada ya kumaliza kutengeneza unatakiwa kusave kama PDF. Hiyo nakusaidia tu additional. Unatakiwa kusave kama PDF. Mfano hii tayari tufanye kwa mfano tayari tumeshatengeneza, tu assume kwamba tayari tumeshatengeneza hiyo brochure yetu tumeshamaliza hapa. Unachotakiwa kukifanya ili kusave utakuja hapa sehemu ya faili, ukishakuja sehemu ya faili hapa utakuja sehemu imeandikwa save as. Utakuja sehemu ya save as. Ukishakuja sehemu ya save as utakuja sehemu ya save on your computer. Baada ya hapo utakachokifanya, mimi nilisha save tu, nita replace. Utakuja hapa sehemu ya save as type, utachagua file type. Kwa hiyo utakuja kuchagua PDF, utachagua Photoshop PDF. Baada ya hapo utarename, utaipa jina. Kwa mfano mimi niliipa jina hii hapa. Sawa. Baada ya hapo utasave. Ukisha save hapa, sawa. Ukisha save utabonyeza okay, itakuja hii sehemu inakwambia this setting you choose in the save Adobe PDF dialog can. Sasa kwa hii imenipa ujumbe huu kwa sababu mimi naenda ku overread, sawa? Naenda ku overread, tayari PDF imesha kuwepo, sasa naenda ku overread. Kwa nitabonyeza okay. Baada ya hapo itakuja hii dialog box hii hapa. Hii dialog box utakachokifanya au nini unatakiwa kukifanya ni hapa juu kwenye Adobe PDF preset unatakiwa kubonyeza hapa na kuja kuchagua high quality kwa mara ya kwanza. Baada ya hapo utakuja sehemu ya compatibility hapa. Baada ya Acrobat default utakayoiona itakaa Adobe Acrobat 5. Kwa hiyo utakuja kuchagua Acrobat 8. Yenyewe inakuwa na high quality zaidi ya kazi zako. Ina handle file lenye ambalo lina high quality zaidi bila kuluzi. Sawa? Utachagua Acrobat 8. Baada ya hapo utakuja utasave. Sawa? Baada ya hapo utakuja utasave hapa. Kwa hiyo utasema yes. Utakuwa tayari umesha save tayari document yako au kazi yako. Hapo ni tayari kwa ajili ya kuprint. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu mpaka kufikia hitimisho la video hii. Unachotakiwa kukifanya kama wewe ni bado ni mpya au ndio kwanza umeona channel yangu, unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe ili uweze kujifunza kila siku pindi ninapokuwa na upload video mpya. Kwa hiyo subscribe channel yangu, acha comment yako kama kuna kitu haujanielewa, lakini usisahau kulike. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.